Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha, na kama vile ambavyo nimekuwa nikidokeza hapo awali, imefika wakati ambapo tutakuwa tunabainisha swala moja ambalo ni zito na limeweza kukwaza watu wengi, nafasi ya vijana katika siasa za mwaka huu, mwaka wa uchaguzi, mwaka 2022. Na nilivyodokeza hapo awali ni kwamba nina wagombea viti vya ubunge. Mmoja anafahamika kama Alex Malova Kidake ambaye ni mgombeaji kiti cha ubunge maeneo ya Sabatia. Vile vile niko naye Silas Otuke ambaye ni mgombea kiti cha ubunge eneo la Embakasi Kusini. Wote hawa manifesto yao imeweza kujumuisha vijana. Kwa hivyo leo asubuhi ya leo tunataka kujua nafasi ya vijana, ima ni katika nafasi za uongozi ama ni lipi haswa ambalo vijana wanaweza kuhusika nacho ambacho kitahakikisha kwamba wanaweza kujisaidia katika maisha yao. Shukrani sana kwa kuweza kuungana nami studioni asubuhi ya leo. Labda nianze na Silas Otuke. Tukizungumzia vijana nchini Kenya, katika siasa za Kenya, vijana wameweza kutumika vibaya. Ndio wale ambao wanachukua mawe wanaenda wanavuta kama ni barabara ya reli na vitu kama vile. Kwa hivyo wewe kwa msimamo wako unahisi nafasi ya kijana katika siasa za Kenya kwa sasa ni ipi?
Kwanza wacha ni shukuru KBC kwa kunipa nafasi hii. Nimeamua kugombea kiti cha ubunge cha Embakasi Kusini kwa sababu ninafahamu kuwa katika nchi hii tukiangalia mwaka wa 2017 tulikuwa na vijana kati ya wapiga kura milioni 19, asilimia 51 ilikuwa ni vijana, na naelewa kupitia IEBC kuwa hizi namba ama hii asilimia najua mwaka huu itapanda, na ukiangalia hiyo inamaanisha kuwa asilimia nusu ya wapiga kura na kuzidi ni vijana.
Naam.
Kwa hivyo vijana lazima waelewe kuwa zile changamoto ambazo wamekuwa wakizililia, ikifika wakati wa uchaguzi ni wakati ambao wao wenyewe sasa wanatakana kuchukua jukumu, kwanza wawe wagombea wa viti, viti vya UMCA, viti vya ubunge, viti vya ugavana, viti vya women rep, ili wawe wa participate, wakuwe part of the decision makers wa nchi hii. Pili, vijana ndio wana jukumu la kuhakikisha kuwa wale viongozi ambao wanapigiwa kura wawe viongozi wenye sera na maono, isiwe tu ni viongozi wa kupigiwa kwa sababu pengine wana hela. Kwa hivyo katika nafasi ya vijana ni kuwa wao wenyewe kwanza wachukue hili jukumu la kugombea viti.
Naam.
Pili, wachukue jukumu la kuhamasisha jamii ni njia gani ya kuangalia ni kiongozi gani aliye na sera na maono ya kusaidia jamii.
Yes. Umezungumza nukta mbili muhimu sana. Umesema kwanza sauti yao waweze kusikika pale ambapo wanapiga kura.
Yes. Yes.
Pili ni wajitokeze katika zile nafasi.
Yes.
Nitakuzuia kidogo niweze kumshirikisha Alex.
Okay.
Amezungumzia kuweza kubadili mtazamo wa vijana katika kura, yani kwenda kupiga kura kupata kiongozi ambaye anaweza kuwafaa wale vijana. Lakini kama tulivyokuwa tunazungumzia awali kwenye kipindi, imekuwa ni kasumba ya wanasiasa kusema kwamba nikiingia nitafanya 1 2 3. Akiingia pale wanasema wenyewe, umeona zile memes katika mitandao ya kijamii, akiingia pale simu itakuwa haishikwi, njia atabadilisha, pale katika eneo bunge lake atakuwa amebadilika, hafiki tena. Alafu ikifika wakati wa kuomba kura, ndio sasa ukimpigia mbunge wako atashika simu yako, maana anaomba kura. Sasa hii leo ukiniambia nibadilishe msimamo, na imekuwa ni kasumba ya wanasiasa kupatiwa ile nafasi alafu kutofanya ile kazi ambayo wamepewa, umemweka wapi kijana?
Asante sana, nashukuru sana kwanza kwa KBC kunipatia hii fursa at least niweze kuzungumza na watu wangu wa Sabatia.
Naam.
Kitu ambacho nataka kusema sana sana kwa vijana ni kuwa vijana ndio wanatumia vibaya jinsi mwenzangu ameweza kusema, lakini vijana wengi ukiangalia, vijana wetu wamesoma na ni rahisi sana kujua kama huu mwanasiasa anasema ukweli ama ni mdomo tu ndipo aweze kupigiwa kura.
Naam.
Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu unakuta wanasiasa wengi hata wakipeana hizo ahadi, wanapeana ahadi mingi sana, hata zingine hata ukiangalia unajua hii haiwezekani. Ukiangalia katika, ukienda shule, ukienda kusoma, huwezi ukasomea kila kitu.
Mimi natafuta kiti ya ubunge ya Sabatia na niko na vitu mbili tu ambazo nataka kwenda kufanyia watu wa Sabatia, alafu niende kwa ugavana.
Naam.
Nataka kuangalia mambo ya biashara kwa sababu niko na experience, nimefanya biashara katika nchi tofauti, na nataka kuangalia mambo ya elimu. Ukiangalia sana sana ile shida kubwa sana ambayo imeweza kutuumiza ni kuwa tunaahidi vijana tukipigiwa kura tutawapatia kazi, ambapo haiwezekani. Hata kama ni kupeana kazi tutapatia watu wachache sana. Mimi kama nikipigiwa kama mbunge, labda naweza patia watu 10 ama chini ya 10. Lakini mimi kama mwanabiashara naweza saidia watu wetu tuweze kucreate environment ambayo itasaidia watu wetu waweze kufanya biashara.
Naam.
Na ukiangalia sana sana katika eneo langu la Sabatia, utakuta kwamba sana sana Vihiga, wabunge wengi huko akikuta huyu amenunua basi, amenunulia hii shule basi, unakuta huyu mwingine anataka kununua. So wanakopi, huyu anakopi kutoka. Hakuna mtu ambaye ana sera zake anajua wananchi wetu wanataka nini.
Naam.
Ndiposa mimi ile kitu kama mimi kama mwanabiashara, badala ya kwenda kununulia shule, unajua kuna ile njia ambayo unatumia kununua hizo basi, ununulie hii shule uache hii, ni njia gani? Ndiposa mimi nitakuja na idea ya biashara, badala ya kukimbia niende ninunue mabasi za shule na niwache shule zingine, afadhali nitafute wanabiashara kutoka nchi zingine, investors, tukuje tuangalie biashara gani tunaweza weka zisaidie watu wetu, tununue shamba pale, tukuje tuambie huyu mtu tumenunua shamba, biashara ambayo tunataka ufungue ni hii, kwa sababu kuna soko na kuna wale watu ambao wako skilled na wale ambao wako unskilled. Tunataka 80% kuajiri watu wetu, so that tukishafanya hivyo tutakuwa tumesolve jambo kubwa kuliko kuchukua pesa kununua basi ambao unasaidia shule moja na unawacha ingine. Hapo unatengeneza urafiki na uadui wakati moja. So,
Tukisalia kwa hiyo nukta yako ya biashara, maanake ni kitu moja ambao vijana wameweza kuhimizwa zaidi, wasingoje kuajiriwa, waingie katika masuala ya biashara, waweze kujitafutia na hata waweze kutengeneza ajira kwa vijana wengine.
yes.
Umetaja kwamba wewe ni mwanabiashara, umeweza kufanya biashara katika maeneo tofauti, na hivyo basi una weledi zaidi kuweza kusaidia watu wa Sabatia na vile vile Vihiga kujiendeleza kibiashara. Umetaja uwekezaji kutoka nje. Labda kipi kingine unahisi ukipatiwa hiyo nafasi ya kufanya utaweza kusaidia zaidi? Maanake nikiangalia Sabatia, eneo la Vihiga, wengi ni wakulima. Kwa hivyo ni vipi utahakikisha ile biashara ya ukulima inaweza kuwa bora zaidi?
Ile kitu naweza sema, ukiangalia sana sana katika eneo letu la Sabatia, ndio kuna ukulima, lakini watu wetu ukiangalia shamba ni ndogo. So ile biashara ambayo naweza taka sana kufanya sehemu ya Sabatia, kwanza nitaangalia surrounding zetu, nione ni nini hawana. Kuna vitu mingi. Alafu kitu mzuri sana na sehemu yetu ya Sabatia, ukiangalia, ukifungua kampuni yoyote ambapo utafute wafanyikazi, kuna vijana wengi sana ambao wana kazi kwa sababu population iko juu sana. So ile kitu ambayo mi naweza fanya Sabatia, naweza to take advantage ya hii COMESA, ambapo naweza ongea na marafiki zangu kutoka nchi tofauti, niwaambie ukifungua biashara hapa, jambo la kwanza, ukitoa bidhaa hapo peleke Tanzania ama Uganda, haitalipisha ushuru, so bei itakuwa chini na utaweza kucompete. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ile tu kitu the same thing yenye China walifanya na Vietnam. Vietnamese walienda wakaangalia wakaona China wafanyikazi wanalipwa pesa mingi, so rais wa Vietnam akaenda China akaambia watu, leteni factory zenu huku, nitawapatia watu ambao mtalipa almost 30,000 za Kenya, na huku ilikuwa 100,000 mtu wa mkono. So ukiangalia Vihiga kama vijana wetu wanaweza anzia hata 20,000. Uende ongee na wale watu waambie kuna soko na kuna wafanyikazi, na sisi kama serikali tutasaidia kupeana shamba, lakini conditions zetu ni hizi ni hizi, na tutafacilitate hii na hii. So hiyo ndio akili ambayo niko nayo. Nataka ku concentrate sana kwa mambo ya biashara na mambo ya masomo. Na nataka kuongelesha vijana kwa sababu ukiangalia mtu kama mimi sijawahi ajiriwa. Mimi nimefanya biashara.
Naam.
Na ile biashara nimefanya, nilikuwa nazungusha socks, nilikuwa nazungusha underwear. So tulianzia chini. So unajua tukiwaongelesha, at least mtu mmoja akianza pale pamoja aweze kuajiri yule mtu mwingine, Hiyo ndio jambo ambayo nataka kutulia mkazo eneo la Sabatia. Sitaki kupromise watu wetu nikikuja nitawapatia makazi, lakini nataka kuambia nikikuja tutasaidiana idea, alafu tukaweza kufanya kazi pamoja. Na ndio sababu naona ukiangalia eneo la Central wameweza kutupiga kukua hatua mbele kidogo, kwa sababu ukiangalia wanasiasa wengi wakienda Central wanaambiwa kuingia huku lazima upitie kwa wanabiashara, kwa sababu wana value biashara.
Naam.
Huko kwetu labda watapitia kupitia kwa tumbo zetu, si kwa biashara. Na sasa hapo inakuwa changamoto.
Naam.
Yeah.
Nikimshirikisha Silas hapa studioni, uliweza kutaja nukta moja ambayo ni muhimu sana, ukasema kwamba kando ya vijana kwenda kubadilisha ama kuweka maoni yao kwenye kura, waweze pia kugombea viti hivi kama ulivyojitokeza wewe kugombea kiti cha ubunge. Lakini vijana wengi wanalalama kwamba kuweza kujiunga ama hata kupata ile nomination kutoka kwa chama inakuwa ni shida. Wanasema kwamba baadhi ya vyama tayari wako na wale preset candidates ambao wanataka waweze kugombea kupitia vyama vile. Kwa hivyo hii leo unakuta kwamba vijana wengi wanajitosa, lakini kama independent candidate, ambapo wanahisi kwamba bado akili ya mpiga kura haijafika pale pa kuangalia mtu kwa sera zake, bali ni kwa chama. Unazungumzia vipi swala hili?
Kwa upande wangu kila ambacho naweza kisema,
Naam.
vijana wasiwe watu wa kulalama, kwa sababu hata ukiangalia katika mitandao kuna vyama kama Usawa Party ya Mwangi wa Iria, nimeona wanafanya nomination free of charge, hawalipishi hata shilingi. Na pia vyama vingi sasa katika nchi hii, ukiangalia hata vyama vikubwa kama ODM, kama UDA, na vile vyama vingine kama UPA ambacho mimi nakitumia kuwania kiti cha ubunge, wameweka kategori ambayo ni kwa vijana, hawalipi ile pesa ambayo mtu mzima analipa.
Naam.
Kwa hivyo wamejaribu sana kurudisha ile hela ambayo kijana mnatakana kulipa, wameiregesha chini kidogo. Na pia si vizuri, hata kama ni vijana, si vizuri tu kupewa tu nomination certificate. Ni vizuri pia uonyeshe some commitment kwa chama, ili wao pia waweze kuelewa kuwa huyu kijana pia ana commitment ya kuwa kiongozi, kwa sababu kiongozi, ukitafuta uongozi lazima ujue kuwa huo uongozi unakuja na majukumu.
Naam.
Kwa hivyo ukishindwa hata kutafuta nomination ya chama ama kutafuta nafasi ya kuwania kiti, basi inamaanisha haujakuwa tayari kuwa kiongozi. Na pia tukiangalia independent candidates, mimi nimesomea Uganda, nilisomea Makerere University. Na pale Uganda kuna viongozi wengi sana katika bunge ambao wamekuwa voted kama independent candidates. Nadhani wako zaidi ya wabunge 40 katika bunge la Uganda. Na ukiangalia wote ni wale vijana ambao hawakuwa na uwezo wa pengine kupata kile cheti cha ruling party pale NRM ama hii ya Besigye, wakaamua wasimame kama independent. Na kwa sababu ya umaarufu wao pale mashinani na zile sera ambazo walikuwa nazo, waliweza kubwaga vigogo wakubwa sana katika serikali ya Uganda. Kwa hivyo mimi naambia vijana, ikiwa wewe unaona pengine una shida ya kuweza kupata tikiti kwa sababu ya pengine zile hela ambazo vyama vinahitaji, basi wewe jiamini, usimame kama independent. Na ikiwa wewe una maarufu pale mashinani na watu wanakupenda, hata ukisimama independent utakupigia. Yes.
Nikiangalia manifesto yenu wote wawili mmezingatia zaidi masuala ya elimu, ambayo ni kweli elimu ndio nguzo ambayo inatukuza sote kama vijana.
Yes. Yes.
Lakini kuna hoja moja. Vijana wako waliosoma, tumeona kwenye runinga, tumeona taarifa hata kwenye magazeti, wanafunzi ambao wameweza kufuzu, wana vyeti vyao mfukoni, lakini hawana chochote cha kuweza kujipatia ajira.
Yes. Yes.
Pili, kuna kasumba ama kuna dhana kwamba ndio tunaweka upato katika elimu sana.
Kulea mtoto mpaka afike pale katika chuo cha mafunzo ama university. Lakini wanachofunzwa pale shuleni haikui practical kwa job market. Kwamba anachofunzwa na pale ambapo ama zile skills ambazo tunahitaji pale kazini ni vitu viwili tofauti. Sasa wewe kama mgombea kiti cha Embakasi Kusini, labda ni lipi ambalo unahisi likizingatiwa basi kutakuwa na usawa baina ya wale ambao wanatoka shule na job market, kitu ambacho kinataka?
Yes. Kwanza kitu ambacho mimi ningependa kusema kuwa hatupeleki wanafunzi shuleni kusoma ili waajiriwe.
Naam.
Tunafaa tunawapeleka shuleni ili kupanua akili zao waweze kufikiria jinsi ambavyo wanaweza create jobs wakitoka shuleni. Na wanapofika hapa nje, kile ambacho viongozi wanatakana kufanya ni kufacilitate hawa vijana ambao wametoka katika hizi shule kupata nafasi za kazi na pia kupata nafasi za kufanya biashara. Kwa upande wangu pale Embakasi South nimefanya research yangu. Tuna vijiji pale, tuna slums na pia tuna areas ambazo ziko na middle class.
Naam.
Ukiangalia sana katika vile vijiji utakuta kuwa wengi pale ni watoto ambao ni vijana ambao wamemaliza form 4, wengine walimaliza class 8, wengine waliingia katika technical institutions wakapata taaluma fulani, lakini wamekosa capital ya kuanza biashara. So mimi katika upande wangu nasema nikiingia katika ubunge, niwe mbunge wa Embakasi Kusini, kila ambacho nitahakikisha kwanza ni kuanza business support fund ambayo tutapatia vijana access to credit, cheaper credit. Ili ikiwa mtu ako na taaluma fulani, ujuzi fulani, pengine ni mzuri kwa kutengeneza milango, dirisha, tunaweza mpatia access aweze kupata credit. Na akipata hiyo credit kutoka kwa business support fund, yeye ataweza kujiendeleza na aandike vijana wengine. Kwa upande mwingine, mimi nasema kuwa ile CDF, mbunge ana CDF ambayo si pesa nyingi, lakini ni kama milioni 100, milioni 130. Mimi nasema kuwa hii CDF mara mingi viongozi ambao wanachaguliwa unakuta kuwa wana hii kasumba ya kununua mabasi kwa mashule, alafu unakuta wakishanunua zile basi wanapeana tuseme milioni 10, milioni 20 kwa bursaries, then hiyo ingine wanasema ni projects pale kwa constituency. Lakini hizo projects unakuta watu ambao wanazifanya ni marafiki wa mbunge ambao wanatoka nje. So mimi nasema katika manifesto yangu na sera zangu ni kuwa ile CDF fund, ile pesa yote ambayo inahitajika kufanyiwa miradi ya constituency, hiyo miradi mimi nitapatia vikundi vya vijana na vikundi vya wamama, ili tuanze empowerment with what we already have. Tusiende kutafuta kwingine, tuanze kama tuko na milioni 50 kwa mwaka, na hiyo pesa inatakana pengine kutengeneza madarasa ya mashule katika constituency, hizo kandarasi tupatie vijana wale ambao wanaishi kwa constituency. So tukifanya hivyo utakuta kuwa tuna empower wengi wale vijana pale chini, na tukiempower mmoja ama wawili ama watano, wao pia wataanzisha biashara zao, pengine za saloon, pengine za kufanya car wash, na pia wataandika vijana pale. Na upande mwingine, kazi ya issue ya ajira, kutafuta kazi. Saa hii tunaishi katika the global village, dunia imefunguka. Tuna jumuiya ya Afrika Mashariki, tuna Middle East, tuna nchi za nje, na unakuta kuwa hizi nchi za nje zinahitaji wafanyikazi, wanahitaji wafanyikazi wenye taaluma na wale wenye hawana taaluma. So sisi kwa upande wetu, mimi nasema kuwa tusiangalie tu ku create jobs hapa Kenya, tuangalie mahali kuna opportunities nje ya nchi ya Kenya. Kwa hivyo mimi nikiwa mbunge nataka kuweka ile priority ya kuhakikisha kuwa ikiwa kuna vijana ambao wao wanataka kazi, tutawatafutia kazi hapa. Kama hakuna hizo kazi hapa, tutafungua, Tuende Dubai tukaangalie pale, tuende Qatar tuangalie pale, tuende Kuwait tuangalie opportunities zenye ziko, tuende US tutafute opportunities na tuwapeleke huko.
Natafuta. Naam. Tukiangalia hizo opportunities, zuia hapo, manake hata hapa tunaangalia opportunities, tunaingia madukani kidogo mtazamaji, tukirejea tunaendelea na mazungumzo haya na wageni wangu studioni.
Yes. Yes.
Usibanduke, ni Kudzacha.